Tafakari iliyoko mbele yetu ni juu ya njia mbili za umilele. Maandiko yanasema kwamba kuna njia mbili, njia ya mauti na njia ya uzima. Katika kitabu kile cha Kumbukumbu imeandikwa kwamba angalia, nimekuwekea leo mbele yako moja, uzima na mema, lakini pia mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kushika maagizo yake na amri zake upate kuwa hai. Ili kuweza kupata uzima wa milele tunahitaji kuweza kushika maagizo ya Mwenyezi Mungu na amri zake. Maandiko haya yanasema kwamba lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikia, hakika utaangamia. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba njia ya mauti ni kukengeuka na kutokutaka kusikia maagizo ya Mwenyezi Mungu. Katika kitabu kile cha Mithali sura ya 14 imeandikwa kwamba iko njia inayoonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini njia hiyo mwisho wake ni njia ya mauti. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba njia ya mauti ni kuendelea kuishi katika dhambi, kwa maana imeandikwa kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi ni nini? Maandiko yanasema kwamba kila mtu atendaye dhambi avunja sheria ya Mungu, maana dhambi ni uvunjaji wa sheria. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba dhambi ni uovu, ni makosa, ni uasi dhidi ya sheria ya Mwenyezi Mungu, ni upotovu na ukengeufu. Mtu anapokengeuka kaasi sheria za Mwenyezi Mungu, anakuwa amefanya dhambi. Dhambi si tu kuvunja sheria, bali pia ni uasi dhidi ya yule aliyeitoa. Dhambi ni uasi na kuwa kinyume kabisa dhidi ya Mwenyezi Mungu. Mtu anapotenda dhambi, anapovunja maagizo ya Mwenyezi Mungu, anakuwa ameasi na kwa kinyume dhidi ya Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema kwamba Mungu ameazimia kuikomesha dhambi. Katika kitabu kile cha Sefania sura ya kwanza imeandikwa kwamba nitamkomesha mwanadamu nami nitamkatilia mbali kabisa hao wasiomtafuta Bwana. Ndivyo maandiko yanavyosema kwamba wale wote ambao hawamtafuti Bwana, hawafanyi juhudi za makusudi za kumtafuta Mwenyezi Mungu, Mungu anasema kwamba atawakatilia mbali kabisa siku ile ya mwisho. Kwa hiyo Mungu anatutaka tuweze kuacha dhambi, tuache kuvunja maagizo yake. Haya ndiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Katika kitabu cha Ezekieli anasema kwamba waambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana, sikufurahii kabisa kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya apate kuishi. Tena anasema kwamba gairini, gairini, mkaache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa? Mungu anasema kwamba tunapaswa kuacha dhambi, kuacha kuvunja maagizo yake na sheria zake, na wale wote ambao wanadumu katika kuvunja sheria zake na maagizo yake ni sawa na kusema kwamba wanataka kufa, wanataka kuangamia. Mungu anamtaka kila mmoja agairi, aache njia ambazo ziko kinyume na mapenzi ya Mungu ili apate kuishi. Mungu akubariki sana unapotafakari kufanya hivyo kwa ajili ya mustakabali wa umilele wako.
Wa Mungu? Hamjui kwamba watu wabaya hawataurithi ufalme wa Mungu? Msijidanganye. Watu wanaoishi maisha ya uasherati, wanaoabudu sanamu, wazinzi au walawiti, wezi, wachoyo, walevi, wasengenyaji, wanyang'anyi, hao wote hawatashiriki ufalme wa Mungu. Baadhi yenu mlikuwa hivyo, lakini sasa mmeoshwa mkafanywa watakatifu na kupatanishwa na Mungu kwa jina la Bwana Yesu Kristo na kwa Roho wa Mungu wetu. Mtu anaweza kusema, kwangu mimi kila kitu ni halali. Sawa, lakini si kila kitu kinafaa. Nakubali kwamba kila kitu ni halali kwangu, lakini sitaki kutawaliwa na kitu chochote. Unaweza kusema, chakula ni kwa ajili ya tumbo na tumbo ni kwa ajili ya chakula. Sawa, lakini Mungu ataviharibu vyote viwili. Mwili wa mtu si kwa ajili ya uzinzi, bali ni kwa ajili ya kumtumikia Bwana, naye Bwana ni kwa ajili ya mwili. Basi Mungu aliyemfufua Bwana kutoka wafu atatufufua nasi pia kwa nguvu yake. Je, hamjui kwamba miili yenu ni viungo vya mwili wa Kristo? Je, mnadhani naweza kuchukua sehemu ya mwili wa Kristo na kuifanya kuwa sehemu ya mwili wa kahaba? Hata kidogo. Maana kama mjuavyo, anayeungana na kahaba huwa mwili mmoja naye, kama ilivyoandikwa,
nao wawili watakuwa mwili mmoja.
Lakini aliyejiunga na Bwana huwa roho moja naye. Jiepusheni kabisa na uzinzi. Dhambi nyingine zote hutendwa nje ya mwili, lakini mzinzi hutenda dhambi dhidi ya mwili wake mwenyewe. Je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, ambaye mlimpokea kutoka kwa Mungu? Nyinyi basi si mali yenu wenyewe. Mlinunuliwa kwa bei kubwa. Kwa hiyo, itumieni miili yenu kwa ajili ya kumtukuza Mungu.